Inawezekana kwenye hija ukasema mi sina uwezo. Hija sasa hivi ni milioni 18 takriban za Kitanzania. Inawezekana kwenye zaka ukasema huna uwezo, kwa sababu zaka inahitaji pesa na nisabu sasa hivi ni takriban shilingi milioni 12 na kidogo za Kitanzania kwa mwaka. Inawezekana kwenye funga ukasema mimi na maradhi ambayo hayaponi, maradhi ya moja kwa moja na uwezo wa kibaba sina, lakini kwenye swala huna namna nyingine. Vingine vyote vinawezekana vikashindikana kwako, lakini kwenye swala hakuna namna nyingine. Lazima tuswali sala tano, lazima tuswali sala za sunna. Ukisimama unaswali sala ya fardhi, pia usisahau sala ya sunna. Sala za fardhi tunaziswali, muda mwingine panakuwa pana mashimo mengi ndani ya sala zetu, tunajaziliza kwenye mashimo haya na sala za sunna. Uislamu ni dini ambayo hakika Allah tabaraka wa taala ametuletea sisi na ameiridhia kwetu sisi, ameiridhia dini hii iwe ni dini ambayo tukiishika kiukamilifu ni sababu nyepesi na rahisi za kutupeleka peponi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha katika sala kuna sunanu rawatib, rakaa 12 anazotakikana kuziswali mtu kila siku. Akiweza ziswali swala hizi, mtu huyu anakuwa amejenga nyumba peponi. Unajuhudika kwa kipindi chote cha miaka yako ya kuishi kwenye hii dunia, pengine 50, 60, 70, umeishia kujenga nyumba moja tu, lakini kila siku wewe unaweza kujenga nyumba peponi kwa kuswali raka mbili kabla salati alfajr, kwa kuswali raka mbili kabla salati alfajr, kwa kuswali raka mbili, raka mbili tena kwa maana ya nne kabla salati dhuhuri, zinakuwa jumla ngapi hizo? Sita. Kwa kuswali raka mbili baada salati almaghrib zinakuwa ngapi? Kwa kuswali raka mbili baada, kwa kuswali raka mbili baada salati dhuhuri sita. Kwa kuswali raka mbili baada salati almaghribi 10. Kwa kuswali raka mbili baada ya sala ya Isha, rakaa 12 ukiziswali kila siku hizi, maana yake umejenga nyumba peponi. Kuna kazi gani? Kabla ya kuswali salatu alfajiri yako swali raka mbili, na ukiwahi msikitini mapema utaswali tahiyatul masjid, na pengine umekuja huna udhu, ukachukua udhu ukaswali raka mbili sunnatul udhu, baadaye tahiyatul masjid, baadaye ukaswali raka mbili za kabla salati alfajiri. Yani kabla ya sala alfajiri ushatungua sita tayari, ushaswali rakaa sita, mbili za udhu za maamkizi ya msikiti, mbili za udhu, mbili za kabla alfajiri. Ukamaliza ukaleta adhkari zako, ikaja dhuhuri ukawahi mapema msikitini, ukachukua zako udhu ukasali tahiyatul masjid, raka mbili za udhu, raka mbili, raka mbili, kwa maana ya nne kabla salati dhuhuri. Baada ya sala ya dhuhuri ukasali tena raka mbili, zinakuwa sita. Baada ya hapo alasiri haina, magharibi baada yake raka mbili, isha baada yake raka mbili, umejenga nyumba peponi. Sasa wewe umeswali namna hii kwa muda wa mwezi mzima, una nyumba ngapi? Umeswali rakaa 12 kila siku kwa muda wa mwezi mzima, una nyumba ngapi peponi? Nyumba 30. Umeswali rakaa 12 kila siku kwa mwezi mara mwaka mzima, una nyumba ngapi peponi? 360. Haya, umeswali rakaa 12 kila siku mara mwezi mara mwaka mara miaka 25. Hivi wewe siku Allah tabaraka wa taala anamtuma malakul mauti aje achukue roho yako kwenye hii dunia, kwa nini usilete bishara? Kwa nini usioneshe bishara kwa watu wako? Ni lazima pataonekana bishara zilizo wazi. Wako watu kwenye hii dunia tumeishi nao, wamedumu na utaratibu huu, wakati wa kufa kwao anakwambia, yani anaijiwa na sakarati mauti mpaka fahamu zinatoka. Zikirudi anakwambia nilipelekwa kwenye mji, majumba yake yanang'aa, watu wamevaa nguo nyeupe, majumba mazuri mno yenye kuvutia.
Na mwisho wa siku anatamka shahada, anakufa. Hii ni bishara njema sana kwa mwanadamu.